Karibu sana Sheria Class. Leo tupo na somo moja la muhimu sana katika mfululizo wa masomo yetu ya kampuni. Ili somo kwenye mfululizo wetu ni somo la tatu. Labda tu nikukumbushe, tulianza na somo la kwanza ambalo linasema Introduction to Company Law. Hilo somo nimeweka link kwenye description ambalo ni muhimu sana ukaanza nalo kama haujapitia bado. Lakini somo la pili tuliongelea types of companies au categories of company, aina za makampuni zipo ngapi na huwa zinakuwaje. Na yenyewe pia ni somo ambalo nimekuandalia ipo karibu katika chaneli hii ya Sheria Class. Linki pia nimekuwekea hapo chini. Tafadhali sana tunapoendelea na somo hili usisahau kusubscribe na kushare. Leo tupo na somo la muhimu sana, la muhimu sana. Nasema corporate veil and lifting of the corporate veil. Na kama kawaida tutafanya presentation hii kwa lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza ili uweze kuelewa vizuri zaidi. Mtu anaweza kuuliza corporate veil ni nini? Na tukisema tuna lift corporate veil tunamaanisha nini kwenye sheria za makampuni? Fuatana nami. Kwa majina naitwa Charles Busumabu. Karibu sana. Tuanze na maana ya corporate veil. Corporate veil maana yake ni nini? Tunafahamu kwamba veil maana yake ni pazia kwa lugha ya kawaida ya Kiswahili, lakini corporate maana yake ni kampuni. Kwa hiyo tunasema hii corporate veil kwa tafsiri ambayo sio rasmi ni kama vile ni pazia la kikampuni kampuni hivi, inakuwaje sasa? Sasa corporate veil maana yake nini? Nasema hii ni kama pazia ambalo sasa linaitenganisha kampuni na wale wamiliki wa hisa shareholders, pamoja na madirectors ambao ndo hawa tunasema ndo wana control, wanahusika na shughuli zote za kampuni. Sasa hii inakuwaje? Hii inakuwa kama hivyo kwenye mfano nimekuonyesha hapa. Angalia sasa. Utaona upande wa kushoto kuna kampuni, upande wa kulia kuna directors au na hao shareholders au members. Katikati kuna hili pazia sa corporate veil. Inakuwaje? Inakuwa hivi. Kampuni ikishatengenezwa kwa mujibu wa sheria ikawa kampuni, kunakuwa kuna hili pazia ambalo linawatenganisha hawa directors au shareholders wa kampuni pamoja na kampuni. Maanake inakuwa hivi, kampuni inahusika kwa makosa yake yenyewe. Huwezi kuwashtaki shareholders au directors, madirector kwa makosa ambayo yamefanywa na nini? Na kampuni. Hiyo ni sheria ambayo tunasema ni general rule, yani huwa ndio yuko hivyo. Hii inakuwaje? Ni kwa sababu tunasema ni separate legal existence of the company. Maana yake ni kwamba kampuni ikishatengenezwa itakuwa kama ni mtu mwingine wa tatu. Tujifunza vizuri sana kwenye somo la kwanza ambalo ni muhimu kulipitia kama hujalipitia. Link ipo kwenye description. Kwa kampuni ikishatengenezwa inakuwa ni kama mtu wa tatu ambaye anajitegemea kwa kila kitu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hili pazia sasa corporate veil kampuni ikitengenezwa ndo kama inakuwa hili sasa corporate veil. Maana yake inakuwa hairuhusiwi kuwashtaki madirectors au shareholders wa kampuni kwa makosa ya kampuni, lakini pia sio sawa kushtaki kampuni kwa makosa ambayo yamefanya directors au shareholders wakiwa kwenye mambo yao mengine. Sasa hiyo ndo maana sasa ya corporate veil, corporate veil. Sasa mtu huwa anaweza akajiuliza sasa hii corporate veil tunaweza tukailiftije sasa? Tukisema lifting of the corporate veil maana yake nini? Maana yake ni hivi, tukisema lifting of the corporate veil maana yake sasa hili pazia ambalo linatenganisha kampuni ya directors au shareholders tunaliondoa sasa, yani tunalitoa pazia. Ukitoa hii corporate veil, hii pazia ukalitoa, maana yake ni kwamba hawa shareholders na directors wanakuwa wazi na kampuni inakuwa iko wazi, vyote vinaangaliana. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna mambo ambayo makosa ambayo yanaweza kufanyika kwenye kampuni na tukawashtaki moja kwa moja hawa shareholders au hawa directors. Sasa hiyo tunasema ni exception. General rule ni kwamba hawashtakiwi kwa makosa ya kampuni wala kampuni haishtakiwi kwa makosa ya hawa. Lakini exception yake ndo hii sasa ambayo tunaifanya tunaita lifting of the corporate veil. Maana yake tunaitoa hii sasa. Tunawashtaki hawa shareholders kwa makosa ya kampuni na kampuni kwa makosa nani? Ya labda sometimes, lakini tunaongeza sana hawa kwa makosa hawa shareholders na directors kwa makosa ya kampuni. Sasa hiyo haifanyiki fanyiki tu ovyo ovyo. Kuna mazingira ambayo unaruhusiwa kisheria kuweza kuwashtaki hawa directors au shareholders kwa makosa ya kampuni ambayo tunasema sasa lifting of the corporate veil. Zipo katika mazingira makuu mawili, circumstances. Mazingira ya kwanza ni kwa mujibu wa vipengele vya sheria.
Yani statutory provisions, hiyo sheria iliyotungwa na bunge ambayo inahusiana na masuala ya kampuni kama inavyoelekeza. Unaweza kufanya kwa mujibu hiyo. Lakini mazingira ya pili ni kwa mujibu wa tafsiri za kimahakama. Tulijifunza mwanzoni kwenye somo la sources of law kwamba moja kati ya source muhimu ya sheria au chanzo muhimu cha sheria ni maamuzi ya mahakama ambazo tunaziita judicial precedents, ambazo zinatokana nini? Zinatokana na judicial interpretations, yani tafsiri za mahakama katika maamuzi mbalimbali. Kwa hiyo tunaweza tuka lift hiyo kwa kama nilivyosema hapo, according to statutory provisions au by judicial interpretation. Tuanze na moja baada ya nyingine. Tunaanza na by statutory provisions, yani kwa mujibu wa vipengele vya sheria hizi zilizotungwa na bunge zinazohusiana na masuala ya kampuni. Sasa kwenye hiki kipengele tunaongozwa na sheria ya makampuni ya mwaka 2002 kwa hapa Tanzania ambayo inaitwa The Companies Act of 2002. Hii ndio inatuongoza kwenye mazingira haya ya statutory provisions. Mazingira ya kwanza kwa mujibu wa statutory provisions yanakuwaje? Kwa hivi ni tunasema ni reduction of membership. Hii inakuwaje? Kwamba sasa hii inatokea kwa mazingira haya. Sheria imetoa mwongozo kwamba kampuni lazima iwe na members wa kuanzia watu kadhaa, idadi hii mpaka idadi hii. Wakiwa chini ya hapo, manake inakuwa ipo kinyume na sheria. Sasa ikitokea sheria imepunguza sana wanachama wake kwa kiwango cha chini kuliko sheria inavyotaka, basi hii corporate veil inaweza ikawa lifted na tukaangalia hasa nani aliyesababisha hivyo na kwa nini imetokea hivyo. Kwa hiyo hayo ni mazingira ya kwanza, reduction of membership, wanachama wamepungua sana kuliko ambavyo sheria inasema. Mazingira ya pili tunasema ni misdescription of the company's name, kwamba ili jina la kampuni limekuwa misdescribed, yani kuna shida kwenye kuelezea jina la kampuni. Sasa jina la kampuni of course kisheria, sheria inasema jina linatakiwa liwe vizuri tu na liwe lipo kwa mujibu wa maadili yote. Sasa ikitokea jina la kampuni limekuwa misdescribed, yani halipo vizuri, hii corporate veil inaweza ikawa lifted ili tujue sasa kwa nini jina liko hivyo, nani amesababisha jina likawa hivyo. Hayo ni mazingira ya pili. Mazingira ya tatu tunasema ni holding in subsidiary companies. Kwenye haya mazingira tulijifunza kwenye somo la pili types of companies, categories of companies. Nimeweka link hapo kwenye description, lipitie ulisome vizuri ujue holding company ni nini na subsidiary company ni nini. Sasa kwa ufupi tu naelezea hapo nikiwa na imani kwamba utaenda kupitia hilo somo hapo. Tunasema holding na subsidiary company. Holding company ni ile kampuni kubwa ambayo ina kampuni zingine ndogo ndogo. Mfano hapa kwenye picha hapo utaona kuna nimewekea hii Shell and Aspen Group Company. Kuna hii kampuni ya madawa kubwa inaitwa Aspen. Aspen ina matawi madogo madogo. Au niseme ina kampuni zingine ambazo ziko chini yake. Sasa hizi kampuni ambazo ziko chini yake ndio tunaziita subsidiary companies. Hii Aspen kwa sababu ndo kampuni mama inaitwa holding company. Sasa kikawaida kisheria kampuni iwe ni holding au iwe ni subsidiary inajitegemea kabisa, inahesabika pia kama vile ni mtu mwingine wa tatu, yani ni tofauti na hii kampuni mama. Inakuwa tu na haki zote kama kampuni nyingine jinsi zilivyo. Lakini sasa kuna mazingira ambayo ikitokea mahakama sasa au kwa mujibu wa sheria inaweza ikalift hii corporate veil, yani ikaruhusu hii holding company, yani kampuni ambayo inaishikilia hii iweze kushtakiwa au iweze kuitwa kuwajibika kwa makosa ambayo au kwa vitu ambavyo vimefanyika kwenye hii kampuni tanzu, hiyo subsidiary company. Yapo mazingira. Sasa tuje kwenye circumstance ya pili ambayo tulisema by judicial interpretations, kwa tafsiri za mahakama. Hii ni kwenye mazingira gani? Mazingira ya kwanza ni haya hapa. Nasema cha kwanza ni protection of revenue, kwamba ni kulinda mapato ya serikali. Tunafahamu ya kwamba hizi kampuni zinalipa kodi kwa serikali. Sasa ikitokea kuna namna ambayo kwamba kampuni imetumika kwa ajili ya kukwepa kodi au majukumu yoyote ya kikodi, tunasema sasa hii veil of incorporation inaweza ikawa lifted. Kwa nini? Ili tujue ni nani hasa ambaye anakwamisha kulipwa kodi kwa serikali au ambaye ana facilitate hili jukumu la Kukwepa kodi kwenye kampuni. Kwa hiyo tunaweza tukalift pia kwenye hayo mazingira, mahakama inaweza ikaamua kulift the veil of incorporation. Point ya pili ni kwamba ni in determination of the character of the company, kwamba tunataka sasa tujue hii kampuni ni kampuni gani, yani kampuni hii ikoje, eh? Sasa hii imekaa kidiplomasia zaidi. Kuna nchi ambazo kwa kweli hazipatani kwa sababu ya kisiasa, mahusiano yao hayako vizuri. Sasa yakiwa hayako vizuri, kampuni inaweza ikaanzishwa kwenye nchi nyingine kwa ajili labda tu ya kufanya kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu hizi nchi labda ni maadui. Sasa ikionekana kampuni kwenye nchi fulani ina viashiria vya kuwa an enemy company, yani kampuni ambayo ipo kwa ajili ya makusudi ya uadui, tuseme labda hivyo kama sasa hivi kulivyo na mgogoro kwenye nchi ya Kongo, kati ya nchi ya Kongo na nchi ya Rwanda. Sasa ikitokea kampuni ya Rwanda ipo Kongo na kuna mazingira ambayo yanaonyesha huenda hii ikawa ipo kampuni kwa ajili ya kutimiza masuala ya uadui, tunaweza sasa tukalift the veil of incorporation, yani tukaitoa ili sasa tujue huko ndani kampuni ipo kwa lengo gani, nani ambao wanaiongoza na wanaweza wakawajibika kwa mujibu wa sheria. Sasa kuna kesi hii hapa ya Daimler Company Limited versus Continental Tile and Rubber Company Limited. Ni kesi ambayo imeelezea kidogo habari ya hii point. Unaweza ukaipitia ukajifunza mengi zaidi kuhusiana na hii determination of the character of the company, whether it's a name company or whatever. Sababu nyingine, kwa mujibu wa tafsiri za mahakama, yani hii tunasema fraudulent conduct. Hii sasa tunasema ni yale matendo ya udanganyifu. Ehe. Sasa ikitokea kampuni imetengenezwa ikiwa na malengo ya kufanya udanganyifu kwa hawa creditors, ya watu ambao wameweka hela kwenye kampuni, mahakama inaweza ikaamua ikalift hii the veil of incorporation. Kwa sababu gani? Ili kujua nani hasa ambaye anafanya huu udanganyifu, kwa nini unafanyika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikitokea kuna udanganyifu unafanyika, mahakama inaweza ikalift hii veil of incorporation, veil of incorporation. Hapo tunaishia hapo kwenye somo letu la veil of incorporation and lifting of the corporate veil. Umejifunza nini hapa ndani? Kuna nini kimepungua? Nini unataka ujifunze zaidi? Tuandikie kwenye comments ili tuweze kukuboreshea zaidi na zaidi na zaidi. Somo lijalo katika chaneli hii kwenye mfululizo wa masomo yetu ya kampuni, tutaanza sasa kuangalia formation of companies, jinsi makampuni yanavyotengenezwa. Kuna vitu gani vya msingi? Kuna vitu vikuu viwili vya msingi sana, mbali na kwamba vingine pia vipo, kinaitwa Memorandum and Articles of Association. Bila hizi documents mbili, bila hivi vitu viwili, hakuwezi kuwa na kampuni. Ni vitu gani? Uzingatie nini kwenye hivyo vitu? Karibu kwenye somo ambalo linalokuja. Sasa kabla sijakuacha nikupatie kidogo maneno ya hekima. Unajua kwenye maisha ni vizuri sana kushauriana au kupeana vitu ambavyo vinasaidia katika maisha yetu. Na maneno ya hekima ya leo nimeyatoa kwenye kitabu cha Biblia. Kitabu cha Mhubiri sura ya 9 aya ya 10. Ni aya inasema hivi: lolote mkono wako utakaolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe. Haya maneno ya hekima yanatukumbusha ya kwamba kwamba tukiwa na nafasi ya kufanya jambo fulani hapa duniani tukiwa hai, tulifanye kwa nguvu zetu zote, kwa uwezo wote, kwa namna yoyote ile mpaka lifanikiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaambiwa ni hii kwamba hakuna kazi tukishakufa. Sasa maana yake hakuna kazi, hakuna shauri, hamna maarifa, hamna hekima huko kuzimu uendako. Biblia ya Kiingereza inasema neno kuzimu limetafsiriwa kama grave. Grave ambayo kwa Kiswahili ni kaburi. Kama mtu akishakufa anaenda kuzimu, anaenda kaburini. Sasa ukishaenda kaburini, kwa mujibu wa maneno haya hekima ni kwamba kule hautakuwa na akili, hakuna shughuli yoyote inayofanyika. Ni kama mtu umelala usingizi hivi, ukisubiri ambacho kitakuja kutokea baadaye. Kwa sababu maana yake hii ni nini? Kuna wengi sana ambao ni kama hawaoni maana ya haya maisha. Kuna vitu vingi sana wanavifanya, tunafanya kwa uzembe, labda wakati fulani hatuvichukulii kwa uzito, kwa sababu tunaona kama vile ya maisha yapo tu. Lakini hatujui ya kwamba tunaweza kutimiza kile tunachokipenda tu tukiwa hai. Ukishakufa kila kitu kimeishia hapo. Kama kuna mtu, kama unataka kufanya wema fulani, ufanye wakati ukiwa bado uko mzima. Kama kuna mtu anataka kumtendea wema, mtendee akiwa bado yuko mzima. Akishafariki hakuna tena nafasi ya kunanili hivyo. Nataka nikwambie kwamba kaburi lako linaweza likapambwa vizuri sana, Lakini hiyo haitakusaidia kivyovyote vile katika kutimiza malengo ambayo hukuyatimiza ulivyokuwa hai. Kaburi lako linaweza likawa lipo limetelekezwa tu, halina maana, lakini hiyo haitasaidia namna yoyote kukusaidia kutimiza yale ambayo ulishindwa kuyatimiza ukiwa bado uko hai. Hii maana yake nini? Hem, tuheshimu sana muda huu ambao bado tuko hai. Tufanye yaliyo mema wakati kama huu, tufanye kazi kwa nguvu, tufanye kile tunaweza tutimize malengo yetu ambayo tunayo katika maisha haya. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe.